Ni kwa waziri wa usalama wa taifa Dr. Fred Matiang'i amehimiza umma kuwa macho zaidi na kuripoti visa vinavyoshukiwa kuwa vya uhalifu ambavyo vimeongezeka humo nchini hivi majuzi. Matiang'i amesema katika muda wa miaka 2 iliyopita wapelelezi walinasa bunduki haramu 14,000 na risasi 400,000 ambazo zilinuiwa kutumiwa kwa uhalifu. Haya yanajiri huku ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ikitangaza kwamba imeanzisha mchakato wa miaka 3 kwa kubadili oparesheni zake katika karne ya 21 ili kukimu mahitaji ya Wakenya.
Yapata wiki moja iliyopita, msichana wa miaka 8 Shantel Nzembi kutoka Kitengela alitekwa nyara na kisha mwili wake kupatikana umetupwa kando ya barabara ukiwa umefungwa kwenye gunia. Wiki chache kabla ya tukio hilo, mfanyabiashara mmoja mwanaume raia wa Marekani mwenye asili ya Kisomali, Mohamed Bashir Mohamud, alitoweka jijini Nairobi na gari lake likapatikana limeteketezwa katika kaunti ya Kajiado na maiti yake kupatikana kando ya mto huko kaunti ya Kirinyaga.
If we have surveillance cameras, if we have the capacity to detect crime, how is it possible that somebody can be picked from Lavington, his car is found burned in Ngong Forest, and his body is found disposed of almost 2 kilometers away? I think we owe Kenyans an explanation of matters of this kind.
Huku visa vya ukosefu wa usalama, utekaji nyara na uhalifu vikiongezeka nchini, waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i ametoa wito kwa wananchi kuwa waangalifu.
All these people who are running wash-wash activities in Thika, all these characters we are picking from estates, engaged in money laundering and so on, all these characters we finally trace who are trying to abduct kids, live in our midst. It's very helpful sometimes for the public also to be conscious of the rising levels of crime.
Akiongea leo asubuhi wakati wa uzinduzi wa utaratibu na mfumo wa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma katika taasisi ya mafunzo kuhusu kuendesha mashtaka jijini Nairobi, Matiang'i alisema katika muda wa miaka 2 iliyopita wapelelezi wamefanikiwa kupata bunduki 14,000 na risasi 400,000 kutoka kwa wahalifu.
Some of the criminality we are dealing with, which is sophisticated, is related to lifestyle. But because we become intensely materialistic, people are running rackets, money laundering rackets that are covered for a very long time. But the time the police stumble on this, they have taken away lives.
Kwa upande wake, Haji alisema ofisi yake imeanza mikakati ya mpango wa miaka 3 wa kuboresha utoaji huduma za kushtaki.
In corruption cases, the conviction rate increased from 37.6% in 2017 to 70% as at April of 2021. The general conviction rate for all cases improved from 90.2% in 2017-2018 to 92.5% in 2019-2020 and 91% at quarter three.
We need to restore confidence in the criminal justice sector by playing our respective roles diligently. Kenyans want to see successful prosecutions that result in conviction of offenders and at the same time acquittal of the innocent, irrespective of their status in society.
Utaratibu na mfumo uliozinduliwa umebaini kujitolea kwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma na nyanja za kupewa kipaumbele na maazimio yanayonuiwa kuafikiwa katika kipindi cha kati ya mwaka 2020 na mwaka 2023. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.